Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Na kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Kama kawaida, tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 8 mwezi ni Julai mwaka ni 2025. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kama vile tumeziandaa. Taarifa zetu ambazo tutaanzia katika province ya Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo tutaangazia hali vile ilivyo ya usalama, na kinachoripotiwa ni usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Nord Kivu na Sud Kivu. Mwanzo na chanzo cha vita cha usalama mdogo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha Twirwaneho, M23 ambao wanakabiliana na jeshi la taifa FARDC Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Naam, bila kuponda muda tutaingia kwenye taarifa zetu ambapo vita inapangwa pande zote, lakini upande wa jeshi la taifa FARDC umeonekana kuwa umeamua, na hapa inaonekana ya kwamba hakuna shwa nyingine isipokuwa kupigana. Mipango ambayo inadhihirishwa deployment ya majeshi inayopangwa na wanaotumwa maeneo tofauti inaonyesha kwamba moto muda wote unawaka hapa Sud Kivu. Ni kama vita ndiyo imeanza hapo mbeleni, ukilinganisha na vile serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kulinganisha na vile Bwana Felix Antoine Tshisekedi anaandaa majeshi wake, inaonyesha kwamba vita imeanza upya. Ikumbukwe ya kwamba mnamo jana wanajeshi hapa mji Uvira wameweza kulipwa pesa mingi, sio Uvira mbali ni wanajeshi wote wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo jeshi alikuwa analipwa dola 400 za Marekani. Hii yote ambayo inawamotivate, inawapea moral ya kufanya kazi walioiapia kuifanya ya kulinda nchi na wananchi na kupigana na maadui wote watakaojaribu kuivamia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kinachodhihirika ni kwamba vita ipo, moto upo na utawaka muda wote, na hayo ni baada ya maongezi ya mikataba iliyosainiwa huko Washington kati ya Rwanda na Kongo ya kurejesha amani na kutatua mizozo ya kivita inayoripotiwa hapa Est de la République Démocratique du Congo. Baada ya mikataba hiyo iliyosainiwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, ni kama haina tumaini, hakuna tumaini lolote kulingana na mikataba hiyo. Wanaendelea hivyo. Wakati mwingine maongezi yako kwa process ya huko Doha kati ya kundi la AFC pamoja na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini kando na hayo, haijalishi mapambano yanaendelea na vita inaendelea kupangwa, wanajeshi wanaendelea kuwekwa kwenye position. Kwa sasa tunapoongea, Habari tunazo kutoka Uvira. Uvira, maeneo ya Rurambo. Rurambo ikumbukwe ya kwamba iko katika tarafa la Uvira kwenye milima ya nyanja za juu huko Haut Plateau. Habari zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC jana usiku muda wa saa 3 wameweza kupanda Rurambo kulipiga kundi la Twirwaneho, kama vile habari tunazo zinazoripoti ya kwamba kundi hili la Twirwaneho ambalo linapatikana maeneo ya Kageregere na Kahololo, jeshi la taifa wamepanda kwa wingi ili waende kubomoa kundi hilo ambalo limedhibiti maeneo ya Rurambo. Aliyetupea habari alisema ya kwamba jeshi wengi wa FARDC wamepanda. Jeshi ambalo wamepanda ni bataliani inayoongozwa na Colonel Juste aliyekuwa Plaine de la Ruzizi. Huyu kamanda bataliani yake ndiyo imepanda huko Rurambo iende kupiga Kageregere na Kahuluru ambapo alikuwa hapa Plaine de la Ruzizi. Tukiwa huku pia jeshi wengi kutoka Kalemie ambapo walikuwa Uvira wameweza kujigawanya makundi matatu, na katika makundi matatu hayo ni strategie militaire, ambapo ukisikia vile wamejigawanya unaelewa ni kipi kinachoendelea. Na kabla ni kujuze ama ni kupe habari kuhusu makundi haya matatu na ni wapi wameweza kutumwa na ni kipi wanaenda kukifanya na manufaa yao kwa jeshi la taifa yatakuwa yapi. Acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili. Kujisajili ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe kwa Kifaransa kama vile tulivyosema, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Pia usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa chochote unachokipata, unachokitumia, simu ya mkononi, laptop, utapata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia ikiwa umebonyeza button hilo la alama la kengele. Tulikuwa tukisema ya kwamba kundi jeshi ambalo lilikuwa hapa Uvira limeweza kugawanya kwa makundi matatu. Kundi moja limejielekeza barabara ya Fizi, lingine likajielekeza barabara ya Katobwe, lingine Luvungi. Hivyo ndivyo hawa majeshi ambao wamejigawanya akse hizo. Zilizojielekeza huko Fizi zitapatana na wanajeshi ambao wako Kilembwe. Habari zinasema pia hawa wanajeshi ni wanajeshi ambao wametoka huko Kindu katika province ya Maniema. Hawa wataishambulia Twirwaneho huko Rugezi, maeneo zote pia na maeneo yote yaliyo karibu na Rugezi na Minembwe. Jeshi lingine limeelekea huko Luvungi ambalo litashambulia Katokota na Kamanyola. Jeshi lingine ama kundi lingine limeelekea huko Jeshi hili ambalo limeelekea Kamanyola ndio watasonga hadi kumiliki maeneo yote yaliyodhibitiwa na kundi la M23 Twirwaneho, ambapo watakaposonga na kukamata mji wa Bukavu, pia mji wa Goma. Sina la ziada na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Asante sana.